Karibu msikilizaji katika sehemu ya 28 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Hekalu la Wachawi. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Hassan Mrisho, anayepatikana kwa nambari za simu 0687504697. Unaweza pia kuwasiliana na watu wa Simulizi Club, wasambazaji wakuu wa simulizi hizi, wanaopatikana kwa nambari ya simu 0743217523. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Sasa tusonge mbele na sehemu ya 28. Sasa na kama anaelewa, kwa nini anifokee? Hata yale yaliyotokea yalikuwa yameshaelezwa, walinieleza nisiwaze sana. Mkuu anayefahamu mambo yote ameamua tu kunifokea ili nitambue ile ni tempo, kwa hiyo kuna sheria zake. Nilikirudisha kitabu na mida ya saa 7 tukaingia kwenye mafunzo, nikajipeleka ili nami nionekane nimo. Mchoko ulinitesa, natamani ningelibaki chumbani nikiwa nimelala. Mpaka tunamaliza sikuwa nimeelewa hata moja. Kichwa kilikuwa na mambo mengi sana. Naiwaza ndoto iliyonipata. Nikikumbuka mkuu alivyonitamkia maneno makali, niliona sina uhitaji wa kuishi pale. Mida walipokuwa wanaingia bwenini wenzetu, nilielekea msituni. Niliwatoka kwa siri sana marafiki zangu, nikiwa natafuta mbinu ya kuweza kuondoka ile eneo bila kujulikana. Sio kama nilikuwa sina nguvu ya kutoroka kichawi, nilihofia kuonekana ndani ya mifumo yao, na lazima wangeniwahi kuniangusha, maana uchawi ni wao na wanafahamu kila namna ya kutumia. Nilitembea nikatokea sehemu yenye miinuko mingi sana hata kufikia kuniogopesha. Kichwani nilidhamiria kutafuta barabara ili nipange siku ya kutoroka na mwenzangu Jestina. Hapakuwa na faida yoyote, maisha yetu yaliwanufaisha wao na wao hawakuweza kutushukuru. Miongoni mwa ile miinuko ambayo sikuitambua vizuri imetokana na nini, palionekana kuna mtu amekaa juu. Nilisogea taratibu kwenye majani ya mito iliyolala. Nilimtazama sana na kumbe hakuwa binadamu bali ni kiumbe wa kutisha sana. Yaani ana sura iliyobonyea kwa mbele, mikono minene kupita kiasi, miguu yake ina matege yaliyokisiri na maanisha ilionekana imejikunja sana. Mungu wangu, nilihisi tumbo linaanza kunivuruga kwa namna nilivyostaajabu. Niliyahesabu yale majabari madogo na kutambua alikuwa amekaa juu ya jabari la 7. Kiumbe yule alitokomea na hapo nikatambua hata hivyo kumbe ana mabawa yanayomfanya aweze kupaa. Alikuwa kama vile popo mtu. Niliahirisha safari yangu. Tangu kufika kule sikuwa nimeona kiumbe mfano wa huyo. Nikageuza kurudi katika tempo. Nilitaka kuingia ndani, nikasimamishwa na mkuu wetu, akanichukua hadi ofisini kwake. Tukavaa microphones. Aliniambia niseme kila nilichokiona tangu nitoweke pale kwenye tempo, na anajua kila kitu isipokuwa anategemea maelezo yangu ndipo ajue nini cha kufanya. Nilimshangaa kwa kauli yake, kwa hiyo nikimweleza ukweli ndio ataniadhibu. Nilisita kutamka, kisha akaniomba wala nisiwe na hofu, hana tatizo na mimi, pia ananipenda sana hata kupita wasichana wa pale. Aliponifokea ilikuwa ni njia aliyoisoma kwenye mwongozo wake. Yeye kama mkuu, kuna kitabu kingine alichonacho kilimpa kila maelezo na namna angeweza kuniongoza. Nikajikuta nagundua vitu bila kujua kama nimechezewa mchezo. Alitambua akinifokea lazima nitachukia, na hapo ningepanga kutoroka. Katika kutoroka kwangu kwenye kitabu chake paliandikwa ningeligundua kitu cha mwisho ambacho kingemfanikisha kumrudisha yule mwanamke aliyefariki miaka mingi iliyopita. Nilimweleza kuanzia siku tulipokuwa kwenye ngome na kila tulichokiona kule. Nikamweleza tumemwacha kiumbe wa hatari sana ambaye alitaka kutuua. Alicheka sana akaniambia, mbona hata nilipokuwa kule msituni nilikuwa naye, kwa nini namuogopa? Nikahamaki mno, nilikuwa naye? Mbona hata sikumuona? Niliganda nikawa namtazama bila kunena neno. Alinigusa kisha akasema nisishangae sana, yule kiumbe niliyekuwa namchungulia ndiye huyo tuliyemwacha kule kwenye ngome, na pale alikuwa anatazama eneo lile la majabari na alitaka kupandikiza dawa kwa sababu ndipo anajua patatumiwa kumrudisha mtoto wa mfalme ambaye kiuhalisia aliisha mfanyia uovu.
Kwa hiyo anataka aendelee kuwa katika ile umbile na aishi maisha ya kuchafua ulimwengu, maana hawezi kurudia umbile la ubinadamu. Kurudi kwa mtoto wa kike wa mfalme kungekuwa ukombozi mkubwa. Yeye ndiye mwenye uwezo wa kumuua yule kiumbe. Na kila kitu huwa kina faida na hasara yake. Moja ya kosa la Samoda ilikuwa ni hilo la kumfanya yule kiumbe ajirudi upya katika hali yake ya kupenda uovu. Na itambulike, damu ya binadamu kwa wachawi huwatia nguvu maradufu. Kwa hali hiyo, baada ya kunywa damu ya Samoda, ndio maana alianza kutuvizia nasi. Ile damu ilimpa nguvu kiasi, ndizo zinazomfanya awe na kiburi, na hapo anavizia kumchukua msichana mmoja kutoka kwenye ile tempo akanywe damu ili aanze kazi yake rasmi ya kuharibu wanadamu. Kwa hiyo kwa sasa tuna kiumbe mule msituni anayepanga kuiangamiza tempo nzima. Aligusia pia na ndoto niliyoiota. Ilikuwa ndoto ya kweli. Hayo niliyoyaota yanatokea siku si nyingi, atakuja mpaka pale kwenye tempo na kuanza kunitafuta mimi. Niliota ya kuwa nitajitokeza. Kwa hiyo mkuu akaniambia nisitokee, hana uwezo wa kuniona kwa sababu kuna nguvu iliyotuleta pale, na hiyo nguvu ina dhumuni lake. Ina maana hatuwezi kudhurika kivyovyote hadi dhumuni la hiyo nguvu kutuleta pale itimie, nayo ilikuwa ni kumrudisha msichana aliyekwisha kufa. Aliniambia siku hiyo itakuwa siku ya vitisho sana, kwa sababu huyo kiumbe kipindi kile akiwa mchawi mkubwa sana, hata kufikia mfalme kumgeuza kuwa mfano wa kunguru ili asiendelee kusababisha maafa, na bado ana hamu ya kuwa kiongozi, maana enzi hizo aliwahi kuunda njama ampindue mtoto wa mfalme kwenye jeshi ili yeye ndiye awe kiongozi wa enzi hizo. Nguvu za uchawi ndizo zilifanya kupewa uongozi. Mfalme aliiona hilo mapema, na endapo angefariki mwanawe angepinduliwa kwa sababu hakuwa na nguvu za kichawi za kutosha. Kuvamia kwenye tempo asingeshindwa. Ile dawa itakayowekwa hataweza kuona mtu katika tempo. Na baada ya hilo tukio ndipo ataenda kwenye yale majabari kwa hasira, akae pale akiwa anachunguza msichana yeyote atakayetoka katika ile tempo amfanye kafara. Tulipanga muda ambao amekaa kuwinda, sisi tungepita njia ya chini tukachukue fuvu la yule msichana pamoja na vijitaka vingine, na tukitoka kule tungechoma dawa. Ile dawa ingemvuta rudi haraka kutazama nani aliyoko kwenye kasri la mfalme. Pia tungetegesha kiini macho ambacho kingekuwa ndani, naye angekaa nje akidhani kuna watu. Wakati anazubaishwa na kiini macho, sisi tungeitisha sherehe ya kumrudisha malkia aliyetabiriwa. Jabari la saba lililoonekana amekaa ndilo lingetumiwa kufanya kafara ya kuteketezwa kwa moto, ndipo ombi letu lingekubaliwa. Tuliongea mengi sana na hatimaye akanipa ruhusa nikalale. Muda ulikaribia, hatimaye saa 12 asubuhi nilikuta Jestina amekaa kitandani ameinama. Aliponiona alinishika akanifokea. Kwa nini nimekuwa naondoka bila kumuaga? Mara nyingi anapenda tulivyokuja ndivyo tuondoke. Nikapatwa na endapo ningepatwa na matatizo ingefanya hata yeye apatwe na matatizo vile vile. Nilikubali nikaelekea kitandani. Alilalama mno. Saa 4 za asubuhi tuliitwa wote. Tulioyazungumza ofisini, mkuu akawa anayatamka kuwapa taarifa nini kimetokea katika makazi yetu. Kwa hiyo kila msichana aliyeko pale awe makini kwa kuhakikisha hatoki nje ya maeneo ya jengo tunalolala. Aliwaambia siku za karibuni tungevamiwa, hatukuhitajika kupiga kelele wala kutaka kupambana. Kiumbe anayevamia ni hatari sana na anavamia ili apate damu ya kunywa. Endapo akiingia hata atukute tumekaa, tuendelee kuwa vile vile, yani tusibadilishe hali tuliyokuwa nayo. Kama tulikuwa tunacheka tuendelee, tulikuwa tunazungumza mambo yetu tuendelee. Kelele ambazo hazihitajiki ni zile za kumwogopa, na pia maongezi ya kumzungumzia hayatakiwi. Wasichana walitawanyika, mkuu akatuita watatu, mimi, Jestina pamoja na Samoda. Tukaingia ofisini, aliwasha runinga ya kichawi, ilitabiri siku inayofuata ndipo yule kiumbe atavamia, na safari yetu ya kuendea fuvu ingekuwa siku hiyo hiyo inayofuatia. Wakati huo yeye angekuwa amekaa kwa hasira anasubiri msichana yeyote atoke ndipo amfanye kitoweo. Siku ya pili iliwadia, tulitambua lazima atakuja. Mimi ndiye niliyekuwa mtafutwa. Nilikaa kwenye chumba changu nikatulia.
Haikuchukua muda sana, saa 8 alitambua tutakuwa tumezubaa baada ya kula chakula, ndipo aweze kutushika bila kusumbuka. Aliingia jumla ndani ya tempo. Ieleweke, alikuwa kiumbe aliyeishi miaka mingi sana, hata maeneo ya kuingia pale aliyajua. Wakati yeye anaingia ndani kwenye tempo, tulikuwa tumekaa kila mmoja kwenye chumba anachostahili kuwepo. Lile dubwasha kwa tahamaki liliingia mpaka ndani ya jumba tunaloishi, likawa linaniita, Rahma, Rahma, we Rahma. Alitumia lugha ya Kiingereza. Hofu ilinitawala. Ikaingia ndani ya chumba tunacholala, ikatazama kila pande, lakini halikuona yoyote kuwa ndani ya ile eneo. Likatoka na kuingia chumba kimoja baada ya kingine, hatimaye lilitoweka baada ya kukosa kilichofuata. Kama tulivyotazama kwenye runinga, ingeenda kukaa mahali likisubiri msichana atakayejitokeza limfanye kitoweo. Haukupita muda, sisi watatu tukaitwa na mkuu, tukaelezwa tuondoke haraka kwenda kwenye ngome ya pili. Tulienda chini mpaka eneo lenye usafiri, tukatokea upande wa ngome ya pili. Hatukuwa na muda wa kupoteza, kwa hiyo tukapanga kila tulichokihitaji. Tulibeba fuvu la msichana anayekwenda kufufuliwa. Chungu cha damu na maji yenye rangi ya dhahabu hatukuviacha, na hatimaye tulirudi kwetu tukiwa tumeacha kiini macho na dawa tuliichoma. Tulitazama kwenye mfumo, alikuwa ameshatoweka yule kiumbe, ameenda chini kwenye kiini macho tulichokiacha. Mbuzi aliandaliwa, na hapo mida ya saa 2 za usiku tulitembea kwa heshima tukiwa tunaelekea sehemu ya kufanyia ile shughuli ya kumfufua. Tuliandaa kuni, nikapewa kisu nimchinje mbuzi, japo kuchinja niliogopa mno. Nikamchinja, damu alikinga za kuchanganyia na mafuta yaliyotokana na matunda ya mti ambayo mbegu zake tuliendea katika visiwa vya Papua New Guinea. Mti ule ulipandwa ndani ya tempo, na kwa maajabu ya ule mti uliwahi sana kutoa matunda ukiwa bado mdogo. Baada ya kukamilisha zoezi la kumchinja mbuzi, na sasa tuliweza kukoka moto sehemu ya madhabahu, na hapo fuvu la mwili wa aliyekuwa mtoto wa mfalme tulikuwa tumelihifadhi juu ya kitanda cha ngozi ya kondoo. Yaani namaanisha kitanda kilikuwa kimeundwa kwa nyuzi ndogo ndogo zilizotokana na ngozi ya kondoo. Mkuu alitoa amri wasichana wote wapige magoti, akafungua sanduku lililokuwa limefunikwa, akatoa nguo tatu zote nyekundu. Ukweli nilikuwa nataka kuanguka kabisa, maana sasa hofu ilinizidi. Nilikuwa naogopa tunaye mfufua si ni mtu wa zamani, atawezaje kuishi pamoja na sisi kwa heshima? Kivyovyote vile angelitudharau. Nguo alizozitoa mkuu akanipatia moja, na Jestina naye alipewa moja, na moja iliyobakia akapewa Samoda. Yeye alikuwa mtumishi tu katika kukamilisha kazi ya kumfufua msichana waliomtegemea ipo siku angerudi kuanza kuishi upya. Tuliambiwa tuvae nguo zile nyekundu ambazo tumepewa na mkuu wetu. Kisha mkuu wetu akachukua kiti cha kifahari akakiweka pembeni mwa madhabahu ili kiwe maalum kwa anayekwenda kufufuliwa. Moto ulikolea sana. Akatueleza tuchanganye damu ya mbuzi na mafuta ya matunda ya mti tuliotoa Papua New Guinea. Tulifanya kwa ushirikiano tukiwa watatu wote tumesimama mbele ya madhabahu na majoho yetu mekundu yakiwa yana utepe wa rangi nyeusi mikononi. Ilikuwa kazi kubwa na yenye kufuata hatua nyingi mno. Mpaka sasa ilikuwa inafikia tunaweka fuvu la mwili wa msichana kwenye moto, nalo ilili teketee na mchanganyiko wa madawa tuliyoyachanganya kichawi. Kufikia ile hatua nikawa nahisi kizunguzungu kinaninyemelea. Hali ile ilisababishwa na ukali wa moto ulioanza kunielemea kutokana na kila kazi mimi ndio nilikuwa napewa kipaumbele kukamilisha. Nakumbuka tulipoiona mifupa ya mwili inateketea, nikaambiwa nichukue kiti cha samani alichokiweka pembeni mkuu wetu, nikipandishe na kukisimamisha juu ya moto unaowaka. Ilikuwa lazima mimi ndiye niwe wa kufanya majukumu yote, na Jestina aliendelea kushiriki kushikilia vihitajika vingine. Nilipofanya vile, wakati nashuka nilianguka vibaya, nikapigiza kichwa chini. Nilianguka, kilio kama mtoto aliyeachishwa ziwa kilitanda. Cha kushangaza hakuna aliyeniwahi kunisaidia, hata Jestina naye alinitazama tu. Nikawa napiga kelele za kuomba msaada.
Kumbe katika kile kitendo walikuwa wananinyonya damu yangu kichawi bila kujua, ili iwe chanzo cha kumuinua msichana anayesubiriwa kwa hamu kubwa. Mishipa ya mwili wangu ilikuwa kama inavutwa kwa kubanwa na kisha inaachiwa mpaka nikawa natapika damu. Ile siku nilisumbuka mno na hakuna aliyenisaidia. Hatimaye nilipoteza fahamu. Muda nilipofanikiwa kuyafumbua macho yangu, nilijikuta nipo ndani ya jumba kubwa kupita kiasi. Hali ya mle ilitulia na kuweka ukimya ulioninuia nijaribu kutembelea ili nipate kutoka. Sasa kumbe ndani ya lile jumba ndipo kulikuwa na msichana aliyefufuliwa. Baada ya mimi kuzimia, Jestina alishika kazi nzima ya kuhakikisha anamfufua yule mtabiriwa wa zamani. Walifanya ibada mbalimbali za kichawi na dawa walizoziandaa walihakikisha wanazitumia kama kielezavyo kitabu chao cha kichawi, mpaka pale wanayachukua maji na kumwaga juu ya moto uliowaka kwenye madhabahu. Moto ulipozima ukatokea mwili wa yule msichana akiwa uchi kama alivyozaliwa. Wote kwa pamoja waliangua vifijo vya furaha, na baada ya kumfufua walimbeba mpaka tempo na kisha kumuingiza kwenye moja ya jengo lililopo mule waliloliandaa miaka na miaka kuja kuhifadhi mwili wa msichana anayefufuliwa. Sasa si ndio wakati narejesha fahamu, nikawa nalitembelea lile jengo. Bahati mbaya nilifika kwenye mlango mmoja ukiwa umeandikwa maandishi kwa lugha nisiyoielewa. Wazo likanishika, labda ndio lango la kutokea nje. Mungu wangu, nilikumbana ana kwa ana na yule msichana aliyefufuliwa. Kumbe kile ndicho kilikuwa chumba chake. Jamani, watu wa zamani walikuwa na miili mikubwa mno. Yeye alikuwa amekaa kitandani akiwa anatazama kitabu chenye michoro mingi. Hakuonesha kushituka kama ilivyokuwa kwangu, yaani nilishituka mno. Tulibakia kutazamana zilikatika takribani dakika 7 hivi. Mara nikamuona anaweka kitabu chake kwenye kitanda. Moyo uliniripuka paa. Nikaufunga mlango na kutoka mbio. Aliufungua na baada ya hapo akawa ananitazama upande niliokuwa naelekea. Mama yangu, nilikimbia na mbele nikakutana na ukuta. Hakuna mlango niliouona. Hebu vuta picha, kiumbe anayeonekana kwa mara ya kwanza ambaye alikuwa fuvu na nilikuwa nalishika nitakavyo, sasa amekuja kuwa binadamu tena na mwili wa afya mno na nywele zake zimemshuka mpaka mgongoni. Hapo kuna haja ya kujipa moyo kuwa anafaa kukaa naye. Aliponiona nimekosa uelekeo, aliendelea kuniangalia kwa umakini wa hali ya juu kutokana na uoga niliokuwa nao. Nikaanza kulia kwa hofu, bado aliendelea kunitazama. Jamani, watu wa zamani walikuwa warefu kupita kiasi. Tahamaki akaufunga mlango na kuanza kuja mahali nilipo. Nilipiga magoti nikiwa namuomba msamaha asiniue, maana itambulike alikuwa ndo amerudishwa katika uhai. Na hiyo bado hajakaa vizuri kiakili. Kwa maana hiyo, endapo fikra mbaya zikimwijia, anao uwezo wa kunifuatilia mbali nikawa marehemu, na hakuna ambaye angeweza kumfokea. Sasa huyo mtu naye kumbe alikuwa ananisogelea kwa tahadhari huku akinishangaa mno, na sekunde chache alisimama akiwa ananiangalia kama anayewaza kitu fulani. Kimuonekano alikuwa mzuri kupita wanawake wanaogombea umisi wa dunia. Na hapo ilijulishwa zamani kuna watu walikuwa wazuri sana kupita zama zetu. Kwanza miili yao tu ilitosha kuwaweka vivutio wao kwa wao. Sisi wa zama hizi ni wafupi mno, hata muda mwingine kiurefu twalingana na ng'ombe tu. Watu wa kale walikuwa sio wa mchezo. Alinisogelea kabisa na kusimama ana kwa ana. Kwa kuwa nilikuwa nimepiga magoti, alinamisha sura yake kwa chini akiwa ananitazama. Macho yao yalikuwa tofauti sana tu. Binadamu tunaenda kupungua kimwili, kiafya, pia kiuzuri. Na sijui kama angetokea kuingia mjini watu wangempiga picha mno jinsi alivyokuwa mrefu na mzuri mno. Hatimaye nilisimama baada ya kuona ananitazama tu bila kuonesha ishara yoyote. Hata niliposimama bado aliendelea kuniangalia. Nikaondoka na kurudi chumbani mahali nilipokuwa nimelazwa. Niliufunga mlango. Yeye bado alikuwa amesimama kule kule ukutani akiwa ananitazama sehemu ya chumba changu. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 28 ya simulizi hii inayoitwa Hekalu la Wachawi. Tukutane sehemu ya 29 tuendelee kufahamu kisa hiki, nini ambacho kiliendelea. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.